Katika tamthilia ya Huba kuna ambao wanahusika wa kawaida, wa katikati, kuna ambao wanaonekana afu wanapotea.
Ndio.
Nafikiri toka Huba imeanza wewe ndo uko pale mbele yani.
Yeah.
Yani mwamba, mwamba kabisa.
Front line.
Sikuwa front line kwa sababu mimi nilianza kama house girl.
Yes, nakumbuka.
Yes. Kwa hiyo kila siku ninavyozidi kwenda na kuwa. Alafu pia kwenye kazi ukiwa na nidhamu. Kwa hiyo kuna ile unapata privilege kwamba utaandikiwa story kwa sababu una discipline au unacheza vizuri sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta kadri ya miaka inavyozidi kwenda unapanda, unakuwa una develop.
Unapanda.
Kwa hiyo character yangu mimi nimeenda kila mwaka inaongezeka, inaongezeka, inakuwa.
Inakuwa, unapewa majukumu.
Napewa majukumu. Lakini nilianzia mtu wa kawaida.
Okay.
Nilianzia yani kama ni extra tunaita.
Dada wa kazi.
Yes.
Nakumbuka ukiwa dada wa kazi.
Zile sini za kupita zile. Utapita tutakuita.
Kwa ndio kusema nidhamu yako ndio imefanya mwandika script aweze kuichezesha aendelee kukuweka, yani akukuze ndani ya tamthilia mpaka nao umekuwa front page.
Yes. 100%, 100%. Yeah, 100%. Hiyo inajulikana hata mabosi zangu wanaelewa.
Okay.
Yeah.
Na kukua kwako ndani ya tamthilia, kukua kisanaa, karakta yako kiukweli ni karakta kubwa mle ndani na inaweza kufanya hata watazamaji wengi wao wanataka kukufuatilia wewe.
Wow.
Inakuja vipi na transformation ya kipato?
Tulivyo, nadhani kila siku unapokuwa mfanyakazi umeajiriwa, mshahara unaenda una renew mkataba. Kwa hiyo tulianza na kipato cha chini, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda mishahara inaongezeka.
Inaongezeka.
Yeah, so tunaendesha maisha yetu kupitia, kama mimi 100% ya maisha yangu naendesha kupitia Huba. Yaani mshahara wa Huba ndio unanifanya naendesha maisha yangu. Yeah.
Kwa mkataba wako sasa hivi ndani ya Huba ni tofauti na wakati ukiwa house girl, si ndio maana yake?
Exactly.
Na mnakuwa mnafanya mkataba wa mwaka mwaka au mkataba wa kulingana na tamthilia inavyoenda?
Yeah. Tuna mkataba wetu ni wa season. Yeah, kwa sababu kuna season inaweza ikaja usiapie kabisa, kwa hiyo huwezi kulipwa. Yeah, kama ukiwa kwenye season ndo unalipwa. Kwa hiyo mkataba uko kwenye,
Okay. Kwa hiyo ina maana ule ulivyokuwa house girl ulikuwa unalipwa 60,000 kama kawaida kwa mwezi. Ndio.
Mshahara house girl.
tunaweza tukasema hivyo.
Na usipokuwa kwenye season kama hujapangwa waga unafanya nini?
Nafanya vitu vingine.
Vipi?
Huyo yupo kila siku.
Ndo tu kuna kipindi hayupo.
Lini amepita huyo?
Kwani wewe uumwi?
Sijawahi kuumwa, nisiseme
Do!
Japo
uongo.
Kanda maalum hiyo.
kanda maalum.
Malaria ikija inaondoka yenyewe.
Nafanya mazoezi kwa
Inaondoka. Ah, okay.
tokea nimeanza sijawahi.
Na hujawahi kupata kesi?
Hapana, kesi.
Yani mtu kukushtaki hivi kwamba kuna kitu umemfanyia sicho.
Kesi ya vipi?
Niliwahi kufanya tukio moja, nilimpiga mtu lakini hawakuwahi kunipeleka polisi kwa sababu alinisema.
Na ungekupeleka pia ungetoka kwa sababu si ndugu wengi polisi
Ngoja kwanza, hiyo ulimpiga kwenye mazingira gani? Ya kimovie movie ama ya huku uhalisia?
mtaani.
Mtaani.
Kanda maalum iliingia hapo, eh? Ilikuwaje?
Alinitukania mzazi wangu. Kwa hiyo nikamwambia usifanye hivyo, akabisha.
Okay.
Sasa kuna ile hali watu wa kule kwetu ukimpiga mtu mpaka uone damu.
Hasira zikapanda.
Umeona eh?
Ukampasua.
Ingia baba.
Hapana. Subiri kwanza.
Nimekuruhusu baba, ingia.
Sio kitu kizuri.
Mbona mpaka nione Bradi
Na katika ulivyompiga kichwa kilikuwepo.
Niliondoka na alama hapa, nilitoka tu na jino basi basi mvulana.
ni mwanamke mwanaume?
Mvulana.
Du.
Alikuomba radhi.
Mama yake ndo alikuja akaomba radhi.
Sawa sawa. Sasa nimeelewa kwa nini huna mtoto mpaka sasa hivi.
Huyo
Tuendelee mama, tuendelee. Muulize kuhusu movie.
anakupiga kweli huyo.
Jioni ya leo.